Shukrani Miti Suleimani kwa taarifa hiyo, na tuelekee huko Kigoma ambapo tunaelezwa kuwa kuwepo kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Kongo na mila za wakazi wa nchi hiyo za kula nyama ya sokwe kumepunguza idadi ya watalii wanaotembelea Kongo kwa ajili ya kuona sokwe, na badala yake watalii wengi wamekuwa wakiingia hapa nchini Tanzania katika hifadhi ya Mahale na Gombe kwa ajili ya kuona wanyama hao. Taarifa zaidi anayo Jimmy Mengele.
Akiongea na waandishi wa habari waliotembelea hifadhi hiyo ya Mahale, kaimu mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mahale Mwikolojia Gabriel Mushi amesema katika hifadhi hiyo kuna zaidi ya sokwe 2600 ambao wakiishi katika maisha yao halisi kupitia milima ya misitu ya hifadhi ya Mahale, huku akiwataka Tanzania kujitokeza kushiriki utalii huo wa ndani.
Lakini katika eneo la Tanzania hakuna tukio la namna hiyo la kwamba binadamu ameshiriki katika ulaji wa sokwe kama tunavyosikia binadamu wengine wanashiriki kwenye ulaji wa wanyama aina ya nyani. Labda nizungumzie kwa nini Mahale, kwa maana ya kwamba ule umuhimu wa hifadhi hii, kama nilivyokwisha kuzungumzia kwamba hata utalii wa hapa ni utalii wa sokwe. Sokwe ni mnyama ambaye anapatikana kwa wingi katika hifadhi ya taifa ya Mahale pamoja na maeneo yanayozunguka hifadhi ya taifa ya Mahale. Kuna takribani sokwe zaidi ya 2600 walioko eneo hili la hifadhi ya taifa ya Mahale.
Kwa upande wao, wasindikizaji wageni ambao wanafanya kazi katika hifadhi ya Mahale wameshangazwa na kitendo cha Watanzania kushindwa kutembelea hifadhi hiyo, huku wakidai wageni kutoka nje ya nchi ndio wamekuwa wakitembelea zaidi hifadhi hiyo, ambapo wametumia nafasi hiyo kuelezea maisha ya sokwe ambao wanafanana na binadamu kwa zaidi ya asilimia 98.
Mambo ambayo tunashabihiana na sokwe kwa binadamu ni kama vile kujamiana, ambayo kwa binadamu hatuwezi kujamiana na mzazi wako au dada yako ambaye mmetoka tumbo moja. Vile vile hata kwa sokwe ni hivyo hivyo kama binadamu ilivyo, kwamba hawawezi kujamiana na dada au mama.
Na linapokuwa limelala pale huwa linatengeneza vitu tunavyoviita viota. Vile viota vinatengenezwa juu ya miti, na wakati mwingine mama huwa anachangia kiota na mtoto wake mdogo yule ambaye bado ananyonya. Na vile vile wale ambao ni vijana ambao tayari wameshakuwa na uwezo wa kutengeneza viota vyao huwa wanatengeneza viota karibu na mama yao. Kwa ujumla malezi makubwa ya watoto wa sokwe huwa yako kwa mama.
Lakini pia hawa sokwe wana ulinzi. Ulinzi kwa maana unafanyika kwa kundi zima, lakini wanahusika zaidi ni madume. Na upo wakati ambao huwa wanatoka wanakwenda wanazungukia sehemu ya mpakani kwa ajili ya kukagua eneo lao kwamba je, eneo letu hili halijaingiliwa na maadui.
Nikiripoti katika msitu wa Mahale mjini Mongea.